Basi na mimi napenda nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhili kwa kutujalia afya na kutuwezesha kushiriki kwenye ufunguzi wa haya maonesho ya shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO yanayofanyika kitaifa hapa Kasulu katika mkoa wetu wa Kigoma. Lakini kabla sijaendelea, napenda nilete kwenu wana Kigoma na wananchi wote wa mikoa jirani na nchi nzima salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kama ilivyoagizwa, ilivyosemwa hapa, Mheshimiwa Rais amesafiri, amekwenda kuhutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Kwa hiyo wakati anasafiri nilimsindikiza na nilimwambia kwamba nakwenda kufanya kazi ambayo anaifahamu ya kuja kufungua maonesho haya. Amenituma salamu za upendo kwa wanakigoma, na nitangulie tena kurudia kama nilivyosema wakati wa ziara yangu, anayo dhamira ya dhati ya kuja kutembelea mkoa wa Kigoma, na salamu zenu za kusisitiza ombi hilo nitazifikisha nitakapompokea atakaporejea nchini. Lakini pili, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru sana Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara, na uongozi mzima wa SIDO kwa kunialika katika ufunguzi wa maonesho haya. Nakushukuru sana maana imenipa fursa ya kurudi nyumbani na hakuna mahali patamu kama nyumbani. Asante sana. Natumaini kitokea na fursa nyingine utanialika, na zamu hii uhamie Buhigwe. Lakini pia napenda niwapongeze waandaaji wa maonesho haya na hasa mwenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma na timu yake nzima kwa kuratibu vizuri maonesho haya. Napenda pia niwapongeze SIDO kwa kubuni na kuanzisha utaratibu huu wa kuwa na maonesho ya SIDO kitaifa. Na kwa umuhimu wa pekee na washukuru washiriki wote, wajasiriamali, makampuni, taasisi binafsi na za serikali kwa kushiriki kwenye maonesho haya kama yalivyosheheni bidhaa za viwanda vyetu zinazozalishwa na Watanzania. Asanteni sana, nimefurahi. Ninawashukuru pia wadhamini wote wa maonesho haya kwa jinsi ambavyo mnajitoa kuwezesha kufanikisha tukio hili muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Nina hakika mikoa mingine wanalitamani. Kwa hiyo Kigoma bahati yetu. Asante sana, na tunawashukuru wadhamini kwa kutuunga mkono. Ndugu wananchi mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana na wananchi wote wa Tanzania mnaofuatilia tukio hili, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kujenga uchumi shindani wa viwanda ili tuifikishe nchi yetu kuwa nchi ya kipato cha kati cha juu. Na azma hii ya uchumi wa viwanda imeelezwa vizuri kwenye mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5, ambapo tuliazimia kwamba takribani 9% ya pato la taifa itokane na viwanda itakapofika mwaka 2025-26. Hivi sasa mchango wa viwanda ni 8.2% katika mwaka 2020-21. Lakini kwa upande wa ajira katika serikali tulijiwekea lengo la kufikia 13% ya ajira yote kwamba itokane na viwanda itakapofika mwaka 2025-26. Hivi sasa viwanda vinatoa ajira 6.7% peke yake. Mchango wa sekta ya viwanda katika mauzo nje ya nchi unakusudiwa ufikie 19% ikilinganishwa na 17.1% hivi sasa.
Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya maonesho haya ya SIDO mwaka huu ambayo yanasema pamoja tujenge viwanda kwa uchumi na ajira endelevu. Na kauli mbiu hii inalenga kutambua mchango wa sekta ya viwanda na hasa viwanda vidogo na vya kati katika kuchochea uzalishaji kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi ili tuweze kukuza biashara ya ndani na nje na kuongeza ajira, na ndivyo tunavyoweza kuchangia na kuchagiza ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Ni ukweli kuwa ili tuweze kujenga uchumi shindani ni lazima tuwekeze katika ujenzi wa viwanda ambavyo vinatumia malighafi zinazozalishwa hapa nchini, lakini pia kufanya uwekezaji kwenye sekta ambazo zinachangia upatikanaji wa malighafi ikiwemo sekta muhimu sana ya kilimo. Sasa tumekuwa na maneno mazuri sana ya kupamba maonesho na maadhimisho mbalimbali, lakini kiuhalisia utekelezaji wake mara nyingi umekuwa hauendani na yale tunayopanga au kuyazungumza. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii leo kutoa rai kwa kila maonesho yanapofanyika, yawe ni haya ya viwanda, yawe ni ya kilimo, maonyesho yote ni lazima itolewe tathmini ya utekelezaji wa kauli mbiu husika ya kipindi au mwaka uliotangulia. Lazima tufanye tofauti. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, maonesho ya viwanda vidogo na vya kati yana faida na umuhimu wa pekee. Maonyesho haya yanawezesha wenye viwanda kupanua wigo wa masoko ya bidhaa zao na hivyo kuongeza uzalishaji na kupelekea viwanda kukua. Lakini maonesho haya yanatoa fursa kwa wenye viwanda kubadilishana ujuzi na uzoefu na hatimaye waweze kuboresha bidhaa kulingana na mahitaji ya walaji katika soko. Maonesho pia ni fursa kwa wajasiriamali na wananchi kujionea wenyewe mashine mbalimbali, vipuri na bidhaa ambazo zinatengenezwa hapa nchini, wapi zinapatikana na kwa bei gani. Na kwa sababu hizo nimefurahi sana kuona mmefika kwa wingi katika maonesho haya. Na hii inaashiria wazi kuwa mna nia ya dhati ya kukuza masoko ya bidhaa zenu na kujifunza mambo mbalimbali kutoka miongoni mwenu na kutoka kwa wataalamu wa taasisi zilizoshiriki. Maonesho haya yametudhihirishia kuwa sio kweli kwamba kila kilicho bora lazima kiwe kimetoka nje ya nchi yetu. Kwa hiyo ni imani yangu kuwa wajasiriamali wetu mtatumia fursa hii ya maonesho kuzielewa na hatimaye kufanya juhudi kujipatia bidhaa na mashine mbalimbali ambazo zinatengenezwa hapa nchini. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nilipofika katika uwanja huu nimetembelea mabanda katika maonesho. Nimeona kwa macho yangu wabunifu mbalimbali wa teknolojia zinazoweza kutumika kwenye uzalishaji viwandani. Nimeona wabunifu wanaojishughulisha na uzalishaji katika mnyororo wa thamani ya mazao mbalimbali ya kilimo. Na napenda nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali kuwatia moyo katika jitihada zenu. Ni matarajio yangu kuwa SIDO mtazidi kuwahamasisha na kutoa mafunzo kwa wananchi wengi zaidi ili kuongezea uthubutu wa kuingia katika shughuli zinazotumia teknolojia rahisi na nafuu, na hasa katika uzalishaji na uongezaji thamani wa mazao na bidhaa mbalimbali. Hata hivyo, napenda niwasisitize muhakikishe kuwa mashine, vipuri na bidhaa mnazozizalisha ziwe zinakidhi viwango na hata kuweza kushindana na zile zinazotoka nje, lakini muhimu pia ziwe na gharama nafuu ili wale ambao wanaziagiza hizo mashine hivi sasa wavutiwe kununua mashine na bidhaa zinazozalishwa hapa hapa nchini.
Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimefurahi pia kuona bidhaa za mafuta ya kula ikiwemo mawese, alizeti na karanga pamoja na asali. Na kama nilivyosema mwanzo, nchi yetu hivi sasa bado inatumia fedha nyingi sana kuagiza bidhaa kutoka nje. Kwa mfano, kutokana na upungufu wa uzalishaji wa mafuta ya kula, nchi yetu inatumia takriban shilingi bilioni 470 kwa mwaka kuagiza mafuta ghafi. Napenda nitoe wito kwa wananchi kuungana na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha tunaondokana na upungufu wa mafuta ya kula nchini haraka iwezekanavyo kwa kuongeza uwekezaji katika kilimo na uchakataji wa mbegu za mafuta. Napenda niwapongeze TARI kuwezesha kuzalisha mbegu za kisasa za michikichi milioni 6,645,000 na tayari mbegu milioni 4,410,000 zimeoteshwa na ekari 6,019 zimepandwa. Na katika hili napenda nitumie nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli wana Kigoma ni mashahidi. Waziri Mkuu amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha kilimo cha michikichi katika mkoa wetu wa Kigoma. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wakati SIDO inaanzishwa kwa sheria namba 28 ya Bunge mwaka 73, mimi nadhani madhumuni yake bado yana umuhimu wa kipekee kwa maendeleo ya taifa letu. Na naomba niwakumbushe ndugu zangu wa Kigoma na kupitia kwenu wananchi wa Tanzania. Madhumuni yalikuwa sita. La kwanza ilikuwa ni kushawishi, kuhamasisha na kusimamia uanzishwaji wa viwanda vidogo nchini. La pili ilikuwa kuongeza thamani ya rasilimali zilizoko nchini. Tatu, kuwezesha kutengeneza bidhaa za kutosheleza mahitaji ya wananchi. Nne, kuendeleza na kutumia teknolojia rahisi inayopatikana nchini. Tano, ilikuwa ni kutoa kipaumbele kwa miradi ya uzalishaji inayotumia zaidi nguvu kazi. Na sita, ilikuwa ni kutoa huduma kwa viwanda vidogo nchini. Sasa pamoja na mafanikio ambayo yameelezwa hapa, ambayo SIDO wameyapata tangu kuanzishwa kwake miaka 48 hivi sasa, kwa maoni yangu mchango wa viwanda vidogo katika uchumi wa taifa bado ni mdogo. Bidhaa zinazotengenezwa na viwanda vidogo baadhi hazikidhi mahitaji ya wananchi na vingine havikidhi viwango vya soko. Bado tunaagiza mashine ndogo ndogo, vipuri na bidhaa nyingi kutoka nje, ambapo mimi naamini SIDO wangejipanga vizuri zaidi, bidhaa hizo zingeweza kutengenezwa hapa hapa nchini na kukidhi mahitaji ya soko la ndani. Mimi napata shida sana ninapoona hata panga tunaagiza kutoka Brazil. Hivi kweli SIDO hawezi kutengeneza upanga wa maana? Tunazo taasisi nyingi za ufundi, utafiti na teknolojia kama Chuo cha Ufundi Dar es Salaam, tuna TEMDO, tuna Kilimanjaro Machine Tools na kadhalika. Napenda nitumie jukwaa hili kuwauliza, mnakwama wapi? Hata vifungashio, kwa nini tuendelee kuagiza kutoka nje? Kwa nini tunaendelea kutengeneza ajira nchi nyingine wakati sisi wenyewe tunahitaji ajira? Nauliza maswali haya kama changamoto kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, SIDO yenyewe na taasisi zote zinazohusika. Nimewakumbusha madhumuni ya kuanzishwa kwa SIDO na nina hakika Watanzania wangependa wajue madhumuni ya kuanzishwa kwa SIDO yametekelezwa kwa kiwango gani na tupo wapi tangu kuanzishwa kwa SIDO hiyo miaka 48 iliyopita.
Na mwelekeo ni nini? Kuna jitihada gani za kuinua viwanda vidogo na kuviwezesha kuzalisha bidhaa zenye kiwango kinachokidhi mahitaji ya soko la ndani na nje? Kwa hiyo, Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara, ninaitaka wizara yako ifanye tathmini ya kweli, kwa Kiha tunasema candid assessment. Kwa hiyo ifanye tathmini ya ukweli ya kina kuhusu SIDO imefanikiwa ama imeshindwa kiasi gani katika kutekeleza malengo ya kuanzishwa kwake, na kuja na mapendekezo na mikakati mipya itakayopelekea Tanzania kuweza kukidhi mahitaji ya uchumi wa kati wa juu kwa upande wa uzalishaji wa mashine ndogo na za kati, vipuri, bidhaa, huduma na kadhalika katika karne ya 21. Na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, uhakikishe na usimamie utekelezaji wa zoezi hilo na unipatie mrejesho kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uchumi wa taifa letu unategemea na utaendelea kutegemea kilimo kwa miaka mingi ijayo. Hivyo SIDO na taasisi nyingine zote za umma na binafsi ambazo zinajihusisha na maendeleo ya viwanda na teknolojia ya viwandani, ninazitaka zifikirie na kuchukua hatua za dhati na zifanye hivyo kuanzia sasa, na wajiwekea malengo ya kulinyanyua taifa letu katika uchakataji wa mazao ya kilimo na kuongeza thamani, yani kwa Kiha tena agro-processing, na kwa kutumia teknolojia rahisi. Kwa ningependa kuona mashine za bei nafuu za kukamua na kutakasa mafuta ya alizeti, mawese, ufuta, pamba, karanga na parachichi. Tunahitaji mashine za kusaga nafaka na kuweka kwenye mifuko, kutengeneza chakula cha samaki, chakula cha mifugo na kuku. Mashine za mkono za kuvuna nafaka. Nimeona moja pale ingawa haitengenezwi Kasulu, ningetamani sana iwe inatengenezwa hapa. Lakini hata mashine za kukata na kufunga majani kwa ajili ya malisho ya mifugo, mashine za kutengeneza vifungashio na hata mizani. Mmelieleza vizuri swala la mitaa ya viwanda, na hapa ningependa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, kwenye bajeti yako mliangalie hili kwa umakini zaidi. Mmemsikia mjasiriamali kutoka Tabora pale anasema hana mahali pa kuuzia bidhaa zake. Kwa hiyo ni kazi yako Mheshimiwa Waziri, ili kwenye bajeti yako basi tutasaidiana tuone namna ambavyo bajeti inaweza ikaongezeka ili mitaa ya viwanda iwe mingi katika mikoa yetu yote. Lakini niwaombe pia mtilie mkazo mafunzo kwa wananchi na ushawishi katika maeneo ya matumizi ya bidhaa zote ambazo zinazalishwa kupitia viwanda vyetu vidogo vidogo. Ndugu wananchi, nafahamu na nimeambiwa mna changamoto kubwa ya kupata mitaji kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza viwanda vidogo. Na wakati natembelea mabanda nimeambiwa baadhi ya hivi vikwazo ndio vinapelekea wajasiriamali kushindwa kupata mikopo. Kwa hiyo wanakosa dhamana ambazo zimekubalika na kuandikishwa rasmi, lakini vile vile baadhi ya taasisi za fedha zinakopesha lakini kwa riba kubwa mno. Nilipowauliza pale wananiambia 14%, lakini wengine wanaenda mpaka 18% na hata zaidi. Sasa hatuwezi kushinda vita dhidi ya umaskini kama wajasiriamali wadogo wataendelea kukosa mitaji ya kukuza shughuli zao. Kama wanategemea akiba zao wenyewe peke yake, hawawezi kukuza uzalishaji kwa kasi ambayo tunaitaka. Kwa hiyo inawafanya wajasiriamali hao wabaki kwenye mduara wa umaskini.
Biashara yao inakuwa ndogo kwa sababu mtaji ni mdogo, mtaji ni mdogo kwa vile faida ni ndogo na akiba ni ndogo vile vile. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii kuzitaka tena benki na taasisi nyingine za kifedha wabuni namna bora zaidi ya kuwawezesha wananchi wetu. Ni muhimu pia huduma za kibenki ziende sambamba na kutoa elimu kwa wateja, hasa kuhusu ubora wa miradi, usimamizi wa miradi na matumizi ya adili ya mikopo inayotolewa. Msio wajasiriamali mnakopa alafu mnakwenda kuolea wake wa pili na watatu. Na wasihi sana taasisi za fedha muweke utaratibu mzuri wa kutoa mikopo kwa wajasiriamali na iwe kwa riba nafuu, na mimi na hakika kabisa ikiwa hivyo wataongeza uzalishaji na ajira katika nchi yetu na kupunguza umaskini. Na kwa upande wa wajasiriamali, nirudie tena, muhakikishe fedha zote mnazokopeshwa mnazirejesha kwa wakati ili benki hizi ziweze kufanya nazo biashara. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninafahamu SIDO ina mfuko wa taifa wa kuendeleza wajasiriamali, lakini pia uwepo wa mfuko wa Wasan Viwanda Scheme ambao ni mpango wa kuwezesha wananchi kiuchumi ili wajasiriamali wadogo na wakati waweze kufikia kuwa wajasiriamali wakubwa na kuwasaidia kupata elimu, ujuzi, taarifa, mtaji na kuibua wajasiriamali wabunifu, kuwalea na kuwakuza wengine. Lakini pamoja na jitihada hizo za kuwa na hiyo mifuko, bado kuna kazi ya kufanya kwa SIDO, na hasa kwanza kutangaza hizi fursa kwa wananchi na kuhakikisha mnailea na kuikuza mifuko hiyo ili iweze kukidhi mahitaji yaliyopo. Kwa napenda kuwaomba sana SIDO, ongezeni wigo wa vyanzo vya fedha ili kutunisha mfuko wa NEDF. Nimefurahishwa sana na taarifa kuwa SIDO mnashirikiana na CRDB Bank kutoa mikopo kwa viwanda vinavyochakata mazao na pia mfuko wa NSSF ambao mnatoa huduma mbalimbali za kuwezesha wajasiriamali wetu. Huu ni mfano mzuri na wa kuigwa. Kwa hiyo nataka niziombe taasisi za fedha kushiriki moja kwa moja kuunga mkono juhudi za serikali za kuongeza ajira na kupunguza umaskini kwa wananchi wetu. Ninaziomba taasisi nyingine za fedha zijitokeze na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwawezesha wajasiriamali wadogo. Ndugu zangu wa Kigoma na hapa Kasulu tulipo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninapokaribia kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuwaelekeza Wizara ya Viwanda na Biashara na mwenyekiti wa bodi ya SIDO, mtumie balozi zetu nje ya nchi katika kupata teknolojia rafiki, mitaji na fursa ya kujifunza namna wenzetu walivyosimamia taasisi inayofanana na SIDO, pamoja na kutafuta masoko. Zipo nchi nyingi sana ambazo wameweza kutumia vizuri viwanda vidogo katika kukuza ajira na kuchangia kikamilifu katika ukuaji wa uchumi. Ningependa tujifunze kutoka huko wenzetu wamewezaje. Kwa mfano, nchi ya China, 90% ya viwanda vyake ni viwanda vidogo na vya kati ambavyo kwa wastani vinachangia 60% kwenye pato lao la taifa na 80% ya ajira. Kwa upande wa India, viwanda vidogo na vya kati vinachangia 95% ya pato la taifa na 45% ya mauzo nje. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze na huko kwingine. Angalieni na nchi nyingine, mimi niliangalia chache tu. Na kwa upande wa balozi zetu kupitia wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Ninawaelekeza wahakikishe kwamba utekelezaji wa diplomasia ya uchumi unalenga pia katika kukuza na kuendeleza viwanda vidogo na vya kati hapa nchini, na watoe kipaumbele katika mambo yafuatayo. Kwanza, kuvutia uwekezaji wa viwanda vidogo na vya kati. Watu waje wawekeze hapa kwetu pia katika viwanda vidogo na vya kati. Lakini pili, kuratibu upatikanaji wa teknolojia zinazofaa katika mazingira ya nchi yetu na masoko ya bidhaa za viwanda vidogo. Tatu, kuratibu upatikanaji wa mitaji kutoka kwenye mifuko au taasisi zinazofanya hivyo katika maeneo yenu ya ushawishi, kule ambapo mabalozi wanatuwakilisha, na hasa kwenye taasisi zinazotoa mikopo nafuu kwa taasisi ndogo ndogo hizi. Lakini SIDO muungane nao katika hili, na nyinyi msisubiri tu mabalozi tunaowaelekeza wafanye hivi, lakini na nyinyi muwasiliane na taasisi kama hizi. Mnaweza mkawatumia mabalozi ndio, lakini na nyinyi muhangaike. Nne, kuunganisha sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo na zile za nje ili muweze kubadilishana uzoefu na taarifa za masoko pamoja na kuziwezesha kuingia makubaliano ya ushirikiano katika masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na teknolojia na ubunifu. Lakini tano ni kuiunganisha sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo na taasisi zinazotoa elimu na kujenga uwezo kwa ajili ya SMEs zetu kuuza katika masoko ya kimataifa kwa kujua taratibu na kanuni zinazotumika katika hayo masoko. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa upande wa serikali napenda niwahakikishie kuwa tutaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili bidhaa zinazozalishwa na viwanda vidogo nchini ziweze kuwa na bei nafuu na kupanua soko lake ili kukuza viwanda vya ndani. Aidha, serikali ya awamu ya sita itaendelea kusimamia agizo la utengaji wa maeneo ya viwanda katika kila halmashauri ya wilaya ili kuongeza ufanisi wa viwanda vyetu kuzalisha katika mazingira bora. Serikali imeweka kipaumbele katika kutekeleza miradi ya kimkakati ya kuhakikisha kuwa tunakuwa na nishati ya uhakika, ikiwa ni pamoja na mradi wa bwawa la kufua umeme wa maji la Mwalimu Julius Nyerere Mto Rufiji, lakini pia mradi wa kuunganisha mikoa yote na gridi ya taifa na mradi wa kuvipatia vijiji vyote umeme itakapofika mwaka 2025. Ndugu zangu wa Kigoma na Watanzania kwa ujumla, ahadi hizi za serikali ya awamu ya sita ni thabiti, ziko pale pale na tutazitekeleza kwa nguvu zote. Kwa hiyo nataka nirudie tena yale niliyosema wakati nilipotembelea mkoa wetu wa Kigoma. Nataka nirudie tena. TANESCO, meneja wa TANESCO mkoa yupo? Hayupo? Upo eh? Sasa narudia kwa mara ya mwisho. Kilio cha Wanakasulu umekisikia? Kigoma ni hivyo hivyo, Buhigwe hivyo hivyo, Kibondo, Kakonko. Mkaze buti, tutafagia wote. Hatukuomba ridhaa ya wananchi wao kwenda kucheza cheza. Kwa hiyo nitangulizie salamu kwa Tito, Mhandisi Tito, si unamjua?
Namjua Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mtangulizie salamu, mrekebishe hizi hitilafu haraka iwezekanavyo.
Sawa mkuu.
Na napenda nitumie hadhara hii kumtaka meneja mkuu wa TANESCO nchini Mhandisi Tito na waziri wake, japo ni waziri mpya, waziri wa nishati Mheshimiwa Makamba Januari, kufikia tarehe 15 Oktoba awe ameshakuja hapa kushughulikia hizi kero za TANESCO zisizoisha. Kakae tu.
Lakini pia napenda niwatumie nafasi hii kuwaagiza wakuu wote wa mikoa nchini kwa kutumia kamati za maendeleo za mikoa wajiwekee malengo ya kuongeza viwanda vidogo kila wilaya, na hasa viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo na mazao yetu ya mifugo na uvuvi. Ninazitaka wizara za kilimo, viwanda na biashara, Wizara ya Elimu, Mheshimiwa Profesa Ndalichako huko hapa, na Wizara ya Fedha na Mipango kutoa kipaumbele kwa utafiti na maendeleo katika sekta hii muhimu ya viwanda vidogo. Sasa kabla sijamaliza, kuna maneno kama mawili hivi nataka nisisitize. Kwanza, viongozi mlionisindikiza, na wataka moyo wa mfano, moyo wa teja wa bidhaa zinazotengenezwa na viwanda vyetu vidogo. Mmenisikia? Sio tuwahubirie tu hawa, na sisi wenyewe tuwe mfano muhimu sana, kwa sababu hapo ndio tutajua shida ya mashine hizi, ndio tutajua matatizo ya bidhaa hizi ili tuziboreshe. Na kwa hiyo viongozi lazima tuwe mfano, na mimi mwenyewe nikiwemo. Mimi nilishaanza kwa namna yangu ninayojua, lakini nimesikia pia ili ombi la SIDO kuwezeshwa magari, lakini pia fedha za kuendeleza mitaa ya viwanda. Nimekwisha kuitaka Wizara ya Viwanda ifanye mapitio ya bajeti ya SIDO, lakini pia muangalie vyanzo vingine ikiwa ni pamoja na mauzo ya bidhaa za SIDO, lakini pia zungumzeni na UNIDO, shirika la viwanda la Umoja wa Mataifa. Wazungumzeni pia na vyanzo vingine ambavyo nimevitaja wakati nikitoa maelekezo kwa waheshimiwa mabalozi wetu wanaotuwakilisha nchi za nje. Lakini kwa maana ya ndani, basi wizara yenyewe iangalie upya bajeti ya SIDO kwa sababu ni muhimu sana. Hatutakuwa na sekta inayokuwa na kushamiri ya viwanda kama taasisi tunayoitegemea yenyewe tunaitanguliza kwa kuivunja miguu, kutoipa fedha za kutosha. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, umetupa changamoto wana Kigoma, kiwanda kikubwa cha Mawese. Profesa, sasa mbona unaturuka katika hili? Usituruke. Wizara ya Viwanda na Biashara, uwe na sisi katika hili. Ofisi ya Waziri Mkuu, uwekezaji, nimekwisha kusema tena, na wewe ni mdau muhimu wa mkoa huu, uwe na sisi. Waziri wa Nishati, popote ulipo, tusipopata umeme wa gridi kama ambavyo tumehimiza, hicho kiwanda kikubwa cha Mawese hakitawezekana. Kwa hiyo ili Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, ili tuko pamoja, umejichongea tu, na sana sana sasa nitaanza ni kudai wewe kiwanda kikubwa cha Mawese pamoja na Waziri wa Nchi Uwekezaji, uhakikishe umeme unapatikana na hiki kiwanda kipatikane kabla sijatoka ofisini. Ndugu zangu wana Kigoma na Watanzania wote mnaonisikiliza, naomba nimalize hotuba yangu kwa kuwapongeza tena viongozi, washiriki na wafadhili mbalimbali na wenyeji wetu wa mkoa huu wa Kigoma, na hapa hasa hasa hapa Kasulu waliotukaribisha na wale wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine kufanikisha maonesho haya. Kusema kweli, mmetisha.
Jipigieni makofi, mmetoa mfano mzuri. Na kama ndugu yenu ningekuja hapa hata uwanjani hakuna watu, ningesononeka sana. Kwa hiyo nafurahi. Lakini naomba niwasihi Watanzania wenzangu, kama wenzangu walivyosema, tujitathmini, tupende bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Hizi tu nilizoona hapa zina ubora mzuri tu. Hata hizo mashine nyingine tunazonunua India na kwingineko, sio kwamba yanadumu milele, lakini ukinunua bidhaa iliyotengenezwa na SIDO, maana yake Mtanzania mwingine, vijana wetu, watoto wetu, mabinti zetu wanapata ajira, wanapata kipato. Ukiagiza mashine kutoka China, kutoka India na kwingineko, tunawapa kazi wale wengine. Kwa tujitahidi sana, tujitahidi sana kupenda bidhaa zinazozalishwa katika nchi yetu nzuri ya Tanzania, zina ubora na viwango vinavyostahili. Waswahili si tunasema kipende chako, si ndio? Nyinyi mnajua wakati wa korona huu tumepata tabu. Unataka kuagiza vipuri vya mashine imeharibika, uliagiza China, haviji kwa ajili ya korona, si ndio? Lakini kule kwao zilikuwepo. Kwa tujitahidi sana kupenda vya kwetu ili tujenge soko kubwa zaidi kwa bidhaa tunazozalisha hapa nchini. Nimekwisha kusema ombi la Wanakasulu na mkoa mzima kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuja kutembelea wananchi wa mkoa huu nitalifikisha kwa dhati kabisa, tena mara atakapofika. Kwa baada ya kusema haya, ndugu zangu, naona jua ni kali, nimewachosha. Kwa heshima na taadhima, naomba nitamke kuwa maonesho ya tatu ya SIDO kitaifa hapa Kasulu mkoani Kigoma yenye kauli mbiu pamoja tujenge viwanda kwa uchumi na ajira endelevu, nimeyafungua rasmi leo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2021.
Piga makofi na vigelegele kwa wingi sana. Piga kelele.
Kigoma oye! Kigoma oye! Kasulu oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Endelee.
Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu zangu, mnanipa hamasa ya kusimama badala yenu huko kwingine mlikonituma. Asanteni sana.
Asante sana.